Karibu katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet na asante kwa kuendelea kubaki nasi. Nimeungana hapa na Betty Omara. Karibu Betty.
Asante.
Nilikuwa natafuta jina lako la tatu.
Eh,
Betty Omara nani? Si majina matatu matatu.
kwani leo umeamka na majina?
Najaribu tu.
Hebu nipe la kwako. Faraja nani? Ah, si useme afu na mimi nitataja, nitajie kwanza la kwako ulianza na mada hii.
Taja majina yako matatu. Aha, mimi ni Faraja John Sendegea. Betty Omara. Haya, asante kwa kuendelea kubaki nasi.
Haya bwana.
Ni Morning Trumpet. Betty amekataa kutaja majina yake matatu.
Ah, wanalijua Betty Boniface Omara. Basi namaliza.
Betty Boniface, BBO, si ndio?
Eh,
Asante, karibu sana.
asante.
Habari ya weekend?
Njema kabisa. Eh,
Naona unaendelea kusindikiza mfungo.
yes.
Haya, karibu, tutapita muda mfupi katika mapitio ya magazeti kidogo kabla baada ya kuwa tumeangalia kumekucha vipi katika mitandao. Lakini Betty, nilikuwa najaribu kupitia gazeti la Nipashe hapa.
Mm.
Anasema ndio tunakufa hivyo. Haya yalikuwa ni maneno ya Consolata Mwakikuti ambaye ana umri wa miaka 20 kwa daktari wake. Manake yeye aliona pacha mwenzake aliyeungana amekufa, na Maria akiwa ameishiwa nguvu kitandani hospitalini muda mfupi tu kabla hajafariki. Kwa hiyo ilikuwa kwa zamu. Inasumbua. Haya ni baadhi ya maswali ambayo watu wengi sana walijiuliza wakati hawa mabinti wakiendelea kuishi. Hivi ikitokea swala la kifo inakuwaje?
Mm.
Ilikuwa ni masikitiko makubwa sana, sababu anashuhudia mwenzake anakufa. Hata wakati akiumwa anaonekana alipata tatizo wanaita sonona. So unajua masikitika kiasi kwamba anaona ugua.
Mm.
Consolata Maria. Huyu ni Consolata, yani Maria ndiye alitangulia, basi Consolata akafuata. Mapacha hawa ambao walikuwa ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza wa Chuo Kikuu cha Katoliki cha Ruaha kilichopo mkoani Iringa walifariki usiku wa kuamkia jana, kwa maana ya Jumapili, si ndio?
Jumamosi.
Yaani usiku wa kuamkia Jumapili.
Qualify. Okay. Okay.
Maana yake ilikuwa ni usiku wa Jumamosi, si ndio? Na wakiwa katika hospitali kwa matibabu. Kumbuka walipata kutibiwa pia katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, na tuliona pia wasifu wao na historia. Si vibaya kama tukikumbuka wasifu wa Maria na Consolata kidogo, wasifu wao kupitia taarifa iliyosomwa na Raymond Nyamuhura. Naam, hajakaa tayari. Betty, taarifa hii umeipokeaje?
Yaani ya masikitiko makubwa kwa kusema kweli, ukizingatia walikuwa na malengo, unajua eh? Yaani ni mmoja kati ya
Hawa ni mapacha Maria na Consolata, ikiwa ni miezi miwili iliyopita enzi za uhai wao. Safari ya maisha yao inaanzia mwaka 1996 walipozaliwa huko wilayani Makete mkoani Njombe. Kuzaliwa kwao kunatajwa kuwa kuligubikwa na kificho kwa muda mrefu kwenye familia yao kutokana na imani potofu juu ya ulemavu. Kufahamika kwao kwa umma kulikuja walipofikisha umri wa kuandikishwa shule kati ya mwaka 2002 na 2003, ambapo safari yao ya kielimu walianzia katika shule ya msingi Ikonda. Kwa muda mrefu Maria na Consolata wamekuwa wakiishi na walezi baada ya wazazi wao kufariki wakiwa wadogo, ambapo jukumu hilo la malezi limekuwa chini ya masista wa Kanisa Katoliki wa shirika la Maria Consolata. Mwaka 2010 mapacha hao walifaulu shule ya msingi na kujiunga na elimu ya sekondari katika shule ya Maria Consolata iliyopo wilayani Kilolo mkoani Iringa. Walijiunga na sekondari ya Udzungwa wilayani Kilolo na kuhitimu kidato cha sita, ambapo katika matokeo yaliyotangazwa Julai 2017 wote walifaulu kwa kupata daraja la pili. Baadaye walijiunga na chuo kikuu cha Kanisa Katoliki cha Ruaha Ruku walipokuwa wakisomea ualimu mpaka walipokutwa na mauti wakiwa mwaka wa kwanza. Mapacha hao walikuwa na shauku kubwa ya kuwa walimu kitaaluma ili kuwasaidia wenzao hasa wenye mahitaji maalum. Lakini walikuwa na shauku nyingine pia baada ya kuhitimu masomo yao ya chuo.
Nayo ni maisha ya ndoa, wakiwa wameridhia kuolewa na mtu ambaye walishamwonyesha hisia zao. Wakihojiwa na gazeti la Mwananchi mwaka jana, walisema wanatamani kuolewa na mwanaume mcha Mungu, wakisema tayari wamempenda kijana mmoja baada ya kugundua wote wana hisia moja juu yake. Mwaka jana walianza kuugua na kulazwa hospitali ya mkoa wa Iringa kabla ya kuhamishiwa jijini Dar es Salaam kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKIC katika hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa takriban miezi miwili walikuwa Muhimbili wakifanyiwa uchunguzi wa afya ukiwemo wa moyo kabla ya kuruhusiwa na kurejeshwa tena Iringa mwezi uliopita. Taarifa mbalimbali za kisayansi zinaonyesha kuwa mapacha wanaoungana wanafanana kijinsia, ambapo kwa takriban 70% ya mapacha wanaoungana ni wa jinsia ya kike. Hospitali ya watoto ya mjini Washington nchini Marekani ya Seattle inasema 40% ya mapacha wanaozaliwa wameungana na ni walioungana kifuani kama Maria na Consolata, na kwa takriban 75% ya mapacha wa aina hiyo huwa mara nyingi wanashirikiana moyo. Wengi wao wamekuwa wakifanyiwa upasuaji wa kutenganishwa ndani ya mwaka mmoja ama miwili baada ya kuzaliwa, ambapo baadhi yao wamefanikiwa kuishi muda mrefu huku wengine wakifariki dunia muda mfupi baada ya upasuaji. Raymond Nyamwihula, Azam News.
Maria na Consolata wamelala. Na sasa tuende katika mapitio ya magazeti kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito katika kurasa za mbele za magazeti ambayo yametufikia. Naona kubwa ni Maria na Consolata. Sehemu kubwa wanatajwa katika magazeti ya leo. Mimi na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia na gazeti la Bingwa ambalo huandika habari za kimichezo. Unalikosaje gazeti hili? Ndivyo wanavyojiita.
Na gazeti la Mwananchi, gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, lakini pia gazeti la Championi. Naanza na gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo, daktari asimulia dakika za mwisho za Maria na Consolata. Habari ni katika ukurasa wa 4 na wa 5. Wamezaliwa mwaka 1996 na kufariki mwaka huu 2018. Na hiyo ndio habari kuu ambayo imechukua ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Mwananchi. Lakini Dr. Mpango ana kwa ana na wabunge bungeni leo. Habari ni katika ukurasa wa pili. Bodi yasitisha mikopo kwa wanafunzi wanaochukua diploma. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa nyuma habari kuu ni Okwi Kichuya washikilia usajili Simba, Yanga JKU zapigwa 3-3. Habari ni katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mwananchi. Huu ukiwa ni ukurasa wa nyuma.
Nilikuwa najaribu kupitia baadhi ya aya katika gazeti la Nipashe kuhusiana na Maria na Consolata. Wanasema kwamba walishaanza kuandaliwa hata kisaikolojia kwamba siku zao za kuishi wao walijua kabisa kwamba zimekaribia kuisha. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika Dude trilioni 1.5 la amshwa upya. Ukurasa wa pili utaipata kwa kina habari hii, na katika picha iko habari inayohusu wale mapacha waliopoteza maisha, na ni picha zamani kidogo, ya hivi, si zamani sana, hivi karibuni walipokuwa katika taasisi ya Jakaya ya moyo ya Jakaya Kikwete na rais alipowatembelea, anaonekana hapa, lakini pia zinaonekana picha mbalimbali zikiwaonesha mapacha hao wawili walioungana, Maria na Consolata Mwakikuti, ambao walikuwa na umri wa miaka 20 ambao wamefariki juzi. Hiyo ndio habari kubwa. Maji kila kona da, habari kamili katika ukurasa wa 4 utaipata kwa kina habari hiyo. EFD zampeleka waziri mitaani, uwekezaji utalii wapata unafuu. Wastaafu kuzungushwa mafao kutikisa bunge. Wastaafu kuzungushwa mafao kutikisa bunge, na habari hiyo ipo kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Na tukienda katika ukurasa wa nyuma ambao huandika habari za kimichezo, Lachenfre kubadili mfumo Simba leo. Kichuya nje, Marcel apewa mazoezi maalum. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa huu wa nyuma. Na Yanga JKU Siri Riziki SportPesa, Siri Riziki SportPesa Super Cup. Habari hiyo ipo kwa kina katika ukurasa wa nyuma ambao muonekano wake ni huu, na gazeti hili linaonekana kwa sura hii katika ukurasa wake wa mbele.
Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu ni wanusurikaji, wananusurikaje? Hilo ni swali katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Daima, ambapo kuna picha hapa za Ngeleja, Mwerema, Muhongo, Chenge pamoja na Maswi. Na habari
Waliotajwa katika kashfa ile.
kuu inauliza wananusurikaje? Lakini habari nyingine ni mapacha walioungana waliza taifa. Habari ni katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Lakini amuua mkwewe akimtuhumu kumuondolea nguvu za kiume. Habari ni katika ukurasa wa 3. Seti ataka uchunguzi IPTL. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Daktari akutwa na dawa za MSD zilizoisha muda. Habari ni katika ukurasa wa 2. Mikopo kwa wanafunzi wa diploma yasitishwa. Habari ni katika ukurasa wa 3. Ukurasa wa nyuma umeandika Yanga asubuhi tu, JKU jioni. Habari ni katika ukurasa wa nyuma. Na Coutinho amfuata Pluijm Azam, na leo ni zamu ya Simba Singida United. Kichuya, Mzamiru, Mo Rashid watua kuongeza nguvu. Habari ni katika ukurasa wa 23. Mrema kutunukiwa tuzo. Habari ni katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Tanzania Daima. Huu ndio ukurasa wake wa mwanzo mtazamaji, ukiwa ni ukurasa wa nyuma.
Bingwa limeandika Simba ya msimu ujao watapata tabu sana. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa pili. Anasema ndio timu inayoogopwa zaidi Kenya, watabiriwa kuivaa Everton, kushusha striker watatu wa kimataifa, wawe na jumla ya mastriker 7 na kuongeza dozi ya mabao. Kichuya, Mo Rashid, watu wa Kenya. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na Yanga Sports Club yafungashiwa virago Kenya. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa pili. Yanga tulieni nakuja. Nani anasema hiyo? Ni Kopko. Asubiri tiketi atue Bongo kumwaga wino. Huyu ni yule mshambuliaji kutoka Benin, anasubiriwa kutua Yanga. Na katika ukurasa wa nyuma Katoso huyo, Ufaransa wamkataa Zidane. Rais wa shirikisho la soka FFF Noel Le Graet amekana kocha wa zamani wa Real Madrid Zidane kupewa timu ya taifa na akasisitiza kuwa waliye naye kwa sasa ataendelea kukinoa kikosi hicho hadi mwaka 2020. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa 20 wa gazeti 23 wa gazeti la Bingwa. Kichapo cha mkera kocha Ujerumani. Habari hiyo pia iko kwa nyuma katika ukurasa huu wa gazeti la Bingwa. Ni hayo kwa ufupi. Na gazeti hili linaonekana kwa sura hii katika ukurasa wa nyuma na likiwa na muonekano huu katika ukurasa wake mbele.
Gazeti la kimichezo la Championi, habari kuu ni jeuri ya fedha Simba, Mo amwaga milioni 250 kusajili watano, asuka kikosi cha kimataifa zaidi, Kichuya asaini kwa milioni 80, apewa mshahara wa kufuru, Mzamiru amwaga wino kwa mamilioni. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Championi. Chirwa aitega Yanga, Mtibwa waipa Yanga viungo watatu na Azam inazidi kuwanasa tu, anafuata Juma Abdul leo. Striker mpya Simba apania kuvunja rekodi ya Okwi. Marcelo aicheka Liverpool. Katika ukurasa wa nyuma habari kuu ni Gallas asema Ufaransa haiwezi kutwaa kombe la dunia, na Salah awapa matumaini Misri, Marcelo aicheka Liverpool na Williams avunjika mbavu aharibu mapafu. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Championi. Ni beki wa timu ya taifa ya Wales Ashley Williams ambaye amefanyiwa upasuaji baada ya kudondoka na kuvunjika mbavu mbili na kisha mapafu yake kushindwa kufanya kazi. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Championi, huu ukiwa ni ukurasa wa nyuma. Nilikuwa na magazeti Championi la kimichezo, lakini pia magazeti mawili, Mwananchi pamoja na Tanzania Daima, sauti ya watu.
Nami nimekuwa na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na pia gazeti la Bingwa ambalo huandika habari za michezo. Tumefikia mwisho wa mapitio ya magazeti. Nikushukuru sana mtazamaji Kwa kuwa nasi, lakini pia Betty nikushukuru kwa kuwa nasi. Mimi nitaendelea kubaki hapa kwa ajili ya mada ya siku, na leo tutakuwa na mjadala kuhusiana na kongamano kubwa la kitaaluma ambalo linahusisha walimu wa shule za msingi, linafanyika hapa Dar es Salaam kuanzia tarehe 6 na 7.
Asante.
Lengo ni kuangazia mbinu mabadiliko yanayojitokeza na masuala ya ubunifu katika ufundishaji, si ndio? Kadri dunia inavyobadilika hivi namna hii, teknolojia, walimu wanashauriwa kuwa wabunifu pia kutengeneza mbinu za ufundishaji.
Kuwa wabunifu zaidi.
Lakini cha ajabu ni kwamba ni shule moja tu ya umma inayomilikiwa na serikali ambayo imejitokeza kushiriki kongamano hilo. Nyingine zote ni shule za umma zinazomilikiwa na watu binafsi.
Haya, tusubiri tusikie.
Umeelewa? Umeelewa? Lakini ninaposema shule za umma zinazomilikiwa na watu binafsi.
Nimeelewa kabisa.
Aha. Hiyo nayo ni hoja nyingine ambayo tutaizungumza.
Nzito. Ndio maana nikasema subiri tuone yanayojiri.
Haya ni ya baadaye katika mada ya siku. Asante kwa kuwa nasi. Hii ni Morning Trumpet.